Wewe na wewe unaniacha aje?
Kule na bash.
Unatupigia kelele.
Ah, wewe prefect andika Tina, tuandike Tina.
Niache wewe. Unajifanya wewe ni bully sana, manze.
Kwenda. Tina, mbona
Una
Hapa.
unakaanga hivyo?
Una mnashinda mkitu.
Mbona wewe kalisha chini?
Mtihani unashindwa, unaanguka mtihani hapa alafu unakuja.
Mbona unakujanga namba last kwa hii class? Na dada
Last time si nilipata.
Hey, why is this class noisy this way? You thought that because it was raining, I could not come to this school today.
But teacher, hii ni lesson ya Kiswahili, hatukujua ni ya maths.
I'm teaching all subjects.
Ilikuwa ni PE, Ni PE, ilikuwa PE.
Where, huh? P ya nini? P ya nini?
Ni mwalimu, angalia time.
Huh? Hii class ya leo, it is going to be a mixed class because all teachers are missing except me. I'm employed to do my work. We are starting with mathematics. And the first, do you have a chalk? Okay, hii ndio maana hii class inanuka hivi.
Teacher, si kwa yake.
Eh? Ilikuwa ya nani?
Brayo alienda nyumbani
Brayo?
akasahau, aliangusha huko kwa roka.
You, after this, okay, you will see me in the staff room.
Can I go to the toilet?
Wewe, fia hujalipa na sewage yetu ndio unajaza. Kaa hapo. Kazi yako ni kutembea tu kuenda kwa choo. Okay, we are starting. Kama umesikia vibaya si ukuje na Pampers. Okay.
Tuachie, tuachie.
Okay, the first question, mental work. This is mathematics. It takes 10 minutes to fill bucket A. How long will it take tank B, which is twice the size of tank A? Well, do your workout and hide your answer. What hana kitabu. Hide your answer. This is not a discussion. Hide your answer. Wewe hata kama nyinyi ni maskini, hata kitabu huwezi nunua. Hii kitu pia ni kitu unaficha. Hii umeandika nini? Hapa kitabu ni kubwa kushinda akili. Wewe utatusaidia tu na sports. Acha sports iishe. Urudi ukae upige hata bodaboda. Sport nayo unatusaidia. Wewe si uende tu kitabu hauna. Wewe unafaa ukuwe hata bibi wa bandit. Yeah, how long?
Mwalimu, I prefer angekuja tu na super drum badala ya
Ah.
aweke maji kwa nini?
Eh?
Kuna kwanga na water rationing, sio?
Eh, tuko na maji huku.
Achukue drum.
Hiyo ndio akili mnatumia kwenu. Sijui mbona wazazi wengine wanauza ng'ombe wakituletea mang'ombe hapa. Ati it is already at super drum. Aleta super drum kwani anataka kujenga damu? Na wewe unapiga makofi. Jibu?
Bucket B ilikuwa ishajaa.
Shaja.
Si ndio?
Sasa hakuna tangi ingine inajaa.
Imejazwa aje?
Na unaoga asubuhi ukikuja ukitayarisha kukuja shule. Kaa nyumbani usaidie mamako kuuza busa. Hii ni aibu.
Hujaambiwa swali.
Hmm? Hii akili hapa hakuna akili ya kufanya mathematics. Hapa hakuna hata mtu asijaribu biashara. Hata katrasla huwezi kuwa na hiyo mbio yako. Okay, we are going to the next subject. This is going to be Kiswahili. How do we call poem in Kiswahili? Achana nayo. Okay, tunaenda kwa methali. Utakamiliza hii. Mgagaa na upwa, kamiliza hii methali. Jaribu.
Avunjiki mguu.
Hiyo pia umefikiria.
Amejua.
Unafikiria na reverse. What you know, what you don't know is more than what you know. I need another trial.
Si hakuna kuku. Ilikuwa umbwa. Hakuna kuku. Ah, uko sawa, uko sawa.
Mgagana umbwa, by the way.
Hakuna kuku. Hakuna kuku.
Hii class tunapita.
Hii class mnapita na mnafikiria kama wanyama, sijui kuku, mbwa, eh? Sasa mnapita nini? Hii class kitu mnaweza pita ni moja tu, ni PE. PE na wengine wanafuata wakuwe wamama huko. Tunaenda kwa social study.
Rahisi.
Social study. First, we are going to start with a country called Russia. Russia was previously called USSR. So then they have their capital city called Moscow. So, eh?
USSR si ni ya Google. UR code, URL code si ni ya Google.
Unajua we ndio kijana aliniambia last time niliuliza who borders USA. We ndio uliniambia USB. Eh?
Si ni yeye.
Eh?
Tuko right.
Eh?
Mm.
Eh?
Na alikuwa right.
Ni yeye, the good boy, the good boy.
So, a person from Moscow, how do we call a person from Moscow?
Number one.
Iko wapi?
SSB.
Mosquito.
Hii hata kama serikali yetu inajaribu ikileta immunization inafaa ilete ya polio, iache watu wengine wauliwe na malaria. Hiyo mosquito inafaa ikuume ukufe. Ati mosquito, somebody from, huh? Okay, leave alone that. We sasa ndevu tu ndio unapimana na sisi. Class 8, this is the third year. Hata head teacher angekuacha kama sio sport. Sport nayo unatusaidia. We bora umeona, eh?
Nimepita mara mbili, mara mbili tu.
Eh? Ati mara mbili. Mara mbili na class 7 si pia ulirepeat.
Nimenyoa.
Mwalimu wa exchange sitting position wanatufanyanga makelele tukirevise sana.
Eh, aliripitiki.
Eh?
Mnatupigia kelele wajinga.
Kwanza huyu.
Mwangalie mbele, mwangalie.
We utazuia wengine. We pia uone vile we ni mrefu. Mlongoti. Eh? Hata brother yako si sahi ako form 3.
Nilianza shule kama nimechelewa mwalimu.
Kama umechelewa. Kijana anakufuata ako form 3.
Mama
Wewe bado uko tu hapa na wengine pia wanafaa wakuwe wa mama.
alisema lazima nimee meno, sikuwa naweza kushika hivi.
Okay. Last question in social studies. Okay. The founding father of Kenya, that is the first president of Kenya, was called, mi sijauliza swali. Eh? Kwani wewe unaoperatiwa na robot? Eh? The first president of the founding father of Kenya was called Kenyatta. What about, eh?
Mwalimu, si Raila, si Raila.
Raila Amolo Odinga, yes.
Wewe.
Eh, ni Raila, the people's
Yeah.
Wewe.
president.
Eh? Hii class hiyo nani alikufunza?
Si mwalimu, si Raila.
Eh?
Si uko kwa kitabu.
Ati iko kwa kitabu. Babako angetumia hiyo pesa aongeze bibi, akuwe na watoto werevu kukushinda. Hmm? Sasa hii, what about the next generation? Hii akili ukienda nayo kwa next generation, watafikiria nini? Afadhali Zinjanthropus. Okay. So what about if the founding father of Kenya was Kenyatta? What about Zambia?
Ticha, ticha.
Zambia, yeah, wewe umekaa shule hii kitu huwezi kaku. Eh?
Zambiata.
Hii
Tunapita hii kitabu tunapita.
Sasa wewe unafikiria social studies ni genge ati Kenyatta, Zambiata, eh? If school is not for you, go and learn those language ukue, eh? Sijui Shembeteng, ukue bandit huko. Hao wanafunzi kama hao hawezi fanya hata nini. Hata CS wa interior kuwe na base. Like kichwa akili huwezi fikiria. Okay, before I leave, I'm going to leave you. Okay, before I leave, you have to follow me. You'll tell me where Brayo is, or you end up unafaa uache hata shule na Brayo. This is a big exhibit. I cannot deal with you. You are a criminal. You are going to this one. You are going to. I'm going to report you to the chief. This is a big case. Yeah. Make sure you collect the books. Na kitabu yako ikue juu.
Weka yangu juu. Weka chini.
Angalia yangu iko chini.
Ah, mwalimu asitubebe ufala.
Anatubeba wapi?
Ah, manze atubebaje?
Hata hizi vitabu hazipeleki.
Sana kwanga mosquito.
Ah, manze hizo ni nini?
Hatusomi.
Peleke, hebu tuhakikishe Fala.
Ah, ufala aje? Ah, mimi manze, mimi shule nitaacha.
Ni hata hiyo staff room siendi, hiyo staff
Kwani mtu lazima asome?